Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 TV, na ukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Tuanzie taarifa yetu ya habari na huko Uvira ambako baada ya ujumbe wa serikali ya Kinshasa pamoja na ule wa M23 kufanya tangazo la pamoja la kusitisha vita, maoni ya watu yanaendelea kutolewa hapa na pale, ambapo Andre Bya Dunia Mashaka ametaja kutoridhika kwani ni kama bado uko mbeleni kuna mtego. Katika mazungumzo na TV yako, lida huyo tena mwanaharakati wa kisiasa kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini ametoa hapa mtazamo wake juu ya tangazo hilo.
Tuliona communiqué comme tout le monde, tuliona communiqué yenyewe nasema kwamba il faut kukwe trêve. Trêve manake kusimamisha vita de deux côtés. Na mimi nilifanya analyse la fois dernière une chaîne internationale, niliwaambia kwamba benye biko wananégocier kule, président wetu na gouvernement yetu wanarisquer kuingia mu piège ya ennemi, parce que wanarisquer kukubali vyote vya batabambia, na kenye biko na négocier sana ni ile kusema kwamba hawa ba M23 ba agresseur babakie maeneo yenye bashaka occuper basitoki. Ile tendance iko, na kama tendance itakuwa kusema kwamba basitoke maeneo yao kwenye bako, ça veut dire que si ndio tutakuwa ba perdant par le fait que maeneo ya mingi shakamatiwa na ba FARDC bashaonesha faiblesse yabo wa kuendelea kukamata maeneo. Alors kama bana baacha maentité, utajiuliza pourquoi baache maentité. Situation ya jana kwa mfano, bale batwigwaneho yuko na AFC na M23 jana walikuwa maattaque na wazo, unajua upande wa milima huko juu ya Fizi, naona ile mafaçon ya kusema tusimamishe vita alors que tunakuwa mu position ya faiblesse, sisi haiko na tu plaire na bazalendo leo batakuwa ba perdant. Ça il faut que je vous le dise. Na waza haiko ya kwanza mimi nafanya ile analyse ku radio hapa Kivu. Bazalendo leo ni batoto benye balijitolea kusema kama basoutenir gouvernement congolais, mais en contrepartie, que fait le gouvernement pour que bazalendo bashisentir kama tuko soutenir na gouvernement yetu? Hakuna signe, hakuna signe. Bazalendo watakuwa ba perdant par le fait que serikali inabaachilia, serikali haibasoutenir, serikali haibaappuyer mlolote lile ya kusema maintenant comme mmejitolea mko mnakufa ku front. D'ailleurs bako wanakufa, hatui ni effectif yabo, hatui kama watakuwa indemniser le mafamille. C'est regrettable. Mimi d'ailleurs nilikuwa na proposer que ile franga baliongezea, balidoubler ku solde ya ba militaire, il faudrait baipatie bazalendo, baba identifier na bapatie franga kidogo kidogo, inaweza kuwasaidia kuwapatia ka nguvu que niko naenda ku front, naenda fia nchi yangu, mais niko na kafranga kidogo kumfuko. Mais unaongezea bale ba FARDC benye bako wanashindwa kupigana vita, na unaambia tena bazalendo bajitolea batie silaha chini.
Huyo ameomba kwa wazalendo kuepuka siasa za kuwa mikia ya wengine, wakati ni kazi kubwa ambayo wameifanya kwa kugomboa nchi ya DRC, kama alivyorejea mara tena kwenye TV yako.
Imaginez-vous maintenant kama leo tunashindwa na vita, M23 inakamata Uvira, inakamata Baraka, inakamata Fizi. C'est vrai banaweza kuacha batu ya Uvira, batu ya Fizi, parce que unajua que si wote tuko bazalendo, tuko ba maimai, tuko na silaha kumkono. Njo maana hivi yao ya matrêve oh, tunasimamisha vita, baperdants ba kwanza ni sisi raia ya Wakongomani. Sisi ndio baperdants ba kwanza, parce que hatuna lolote muvile vyabo benye biko wanafanya, hatuko représentés ni Doha nako bataenda, hatutakuwa représentés. Niko na schéma niko nataka kupropose kwa wazalendo, kama bataitika batuache na sisi tuwapatie mafaçon yetu ya kuréfléchir, inaweza kuwasaidia, na kama hawaitaki, en tout cas ils vont rester des éternels perdants na hatutaendaga fasi. Utasikia kesho maaccord yenye bana conclure entre gouvernement na aba ba agresseur ya M23, mnatoka tena ba généraux 20, mais hakuna hata mzalendo mmoja mtakuwa colonel. Tunafia nini? Serikali inatusaidia nini? Donc tukue conséquent na vituko tunafanya benzetu. Matrêve yabo haituhusu. Bapoliticiens tu wafanye lobbying ku niveau zingine, batafute ba partenaire benye wanaweza kutupatia na si soutien. Pourquoi pas ne pas devenir partie prenante? Na sisi tunakuwa partie prenante, bakikatala sisi tunawaambia tushakuwa na espace ya kwetu ambayo tu wao. Ndio analyse za kwangu zile.
Huko Bukavu, mji ambao unamilikiwa kwa sasa na M23, ni kwamba mashirika ya kiraia mjini Bukavu yanaomba kwa wazazi wa watoto kuwa makini katika msimu wa mvua, kuwa nalinda watoto wao ili kuwaepusha dhidi ya maafa ya kuwa wanapelekwa na mifereji ya maji ndani ya makata mbalimbali za mji huo. Mwito huo ameutoa kutokana na ongezeko la vifo vya watoto kufariki kisha kupelekwa na maji ya mvua tangu mwanzoni mwa mwezi huu. Mmoja kati ya wanaharakati wa mashirika ya kiraia katika eneo hilo amezungumza na TV yako.
Kunakuwa mtoto mmoja anakuwa mwanaume ambaye amepelekwa na maji ya mvula ndani ya kata Panzi, plus precisement ni Riviere Kamagema na inakuwa ngambo ya Avenue Tolenki. Na huyo mtoto ni Ruchishingi Bashi, anakuwa na miaka yapata 13. Na baba yake ni Kabisi Bashi na mama yake ni Simire. Mtoto yule alikuwa akitaka kuvuka kilalo ambayo ilikuwa inajengwa mubaya, na ni hapo alitereza na kuangukia ndani ya mto. Kwa hiyo tunalomba kwa population yetu, surtout wale ambao wanakuwa kando kando ya Riviere Kamagema, wakuwe makini na waevite kujiexpose, kwani hiyo inakuwa kaa ya pili ambayo tuna registre nafasi ile na inapatikana ndani ya jamaa moja mu intervalle ya chini ya mwaka moja.
Huko Baraka ni kwamba katika mwendelezo wa ukarabati eneo zilizoharibika katika mji wa Baraka, shirika la Emo la kanisa la Tatu Malkia limekarabati eneo la Hotel Tampreza ndani ya barabara ya taifa namba 5, hivyo ni kisha eneo hilo kuwa kwenye hali mbaya, hasa kusababisha ajali za mara kwa mara na vifo. Katika pitapita za TV yako kwenye eneo aliyotengeneza, huku ikiojiana naye Bwana Neno Watatu, kiongozi wa kanisa la Tatu la Malkia wa Ubembe, amesema kuwa eneo hilo lilikuwa tayari limeharibika sana na kama wajibu wao waliamua kupatengeneza ili kuepuka maafa ya mara kwa mara.
Jambo. Jambo. Ya pili. Jambo. Ya tatu. Mwakole. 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 Hapa tuliona ufumbufu wa barabara hapa kushukia kwa miochu alenga miochu, hata moto inaanza shindwa na kupanda. Njo nikaona kuili kidogo ambao niko napata ya sadaka ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, na niitishe wafalme kama watakuwa 200 tuonane, ili tuje kwanza kusaidia watu hapa. Kwanza kanisa la Malkia liko na ONG yake ambayo inaitwa Emo Baraka, na Emo Baraka ni shirika la maendeleo. Vile vile kanisa ijapo zinaweza kuwa mingi, kila kanisa na mitumikio yake, lakini kanisa letu sababu linakuwaka lina apuye mwenye iko kumadaraka, ilibidi hatuwezi huzuria kibaya bila sisi kuja kusaidia serikali. Kama makanisa iko manaki inasaidia serikali kuzile nafasi zimoja zimoja tofauti, njo maana ya serikali kupana vitambulisho vya makanisa. Na njo nikaona na mimi hapa kunaharibika, lazima nije kusaidia. Engineer tuko nao, unaona engineer local, tukitafuta wale engineer ambao wananunuliwa kwa pesa atalomba pesa mingi, lakini sisi tunaomba engineer local ili watusaidie kukarabati watu wapite fasi ya mzuri. Hii haiyakuwa pesa ya serikali au ya ONG fulani ili tutumie engineer wale wenyewe wananunuliwa kwa pesa. Engineer tuko nao wa kujenga mabarabara, lakini hii kwa kuona gisi kuisha haribika, hatuwezi tegemea engineer. Nikilomba engineer inje atanilomba dolari 2000 3000 kwa kufanya tu introspection hapa, angalie bitakuwaje, atalomba pesa, na mimi siyakuwa ni ile pesa, niko na pesa ya uwezo wa kuja kuchimika hii mashimu niifunike ili watu wapite vizuri. Hii barabara iko ndani ya meri yetu ya Baraka. Mimi niko na ruhusa ya meri, notification niko nayo ya mimi nitengeneze mji wa Baraka. Hii barabara haipiti mbinguni, haipiti yulu, inapita mu inji ya Baraka. Na hii inji ya Baraka ili kipande yetu ya vile ya Baraka ndio tunatengeneza. Hatutengeneze ili yote. Na kama inaweza kuwa ile yote, kama wananipa maintenance hayo, naweza itengeneza sawa, niko na ONG. Cha kwanza ninakuja kuwasaidia. Cha pili naona wengi hata wenyewe wako wafuasi wetu na wao wako wananisaidia kutumika. Kwa hiyo tukamatane mkono kwa mkono, tutengeneze kila sehemu, tusiangalilie serikali njoo itatengeneza tengeneza. Kwanza hivi watu wako muvita na gisi watu wako muvita, serikali vile inajokipe na mambo mengi, na sisi tunapaswa kuisaidia ile serikali. Ndio maana watu wote waje tujumuike pamoja, tutengeneze kwetu.
Mwisho ameomba kwa mashirika mengine kujumuika kwa pamoja na pia kwa serikali ya DRC kuweka lami ndani ya barabara taifa namba 5. Huko Lubumbashi jimboni Katanga ni kwamba zaidi ya vitanda 100 na vitu vingi vya samani ikiwemo vitu vya walimu na wanafunzi viliweza kuharibiwa kwa moto usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa ya tarehe 25 Aprili 2025 katika shule la Lycée Chondo, shule la Kikatoliki linalopatikana katika kata ya Gécamines mjini Lubumbashi jimboni Katanga. Kulingana na mkurugenzi wa shule la bweni Bi Suzana Mulekwa, janga hilo liliharibu mabweni 2 na vitanda. Chanzo cha moto huo bado kujulikana, lakini vyanzo kadhaa vinabainisha kuwa ni moto uliosababishwa na umeme. Kwengineko ni kwamba Kisha serikali ya DRC na ile ya Rwanda kukubaliana kuanzisha saini ya kutafuta amani kwa pamoja, Rais wa Marekani Donald Trump alidai kuwa jukumu lake la kibinafsi linasaidia pakubwa juhudi za amani barani Afrika, akipongeza maendeleo ya kidiplomasia kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kufuatia kusainiwa kwa tamko la kanuni huko Washington chini ya usimamizi wa Marekani. Katika ujumbe uliochapishwa kwenye platformu yake ya kijamii, Donald Trump alisema, habari kubwa kutoka kwa Afrika ambapo ninahusika pia katika kanuni za vita na migogoro isiyozingatia sheria. Sijui kwa nini matukio mengi ya namna hii huwa inarudi kwangu na kwa utawala wangu. Tumekamilisha kazi isiyo ya kawaida ya kutuliza mgogoro na kuleta amani. Ijumaa, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Therese Kayikwamba Wagner kutoka DRC na Olivier Nduhungirehe wa Rwanda walitia saini tamko la kanuni zinazohusika na nchi zao kuanza Mei 2 kuanzisha mradi wa kutafuta amani kwa pamoja ndani ya mfumo wa michakato ya Nairobi na Luanda iliyounganishwa chini ya uratibu wa SEA, SADC na kwa idhini ya Jumuiya ya Afrika. Tamko hilo pia hutoa ahadi katika masuala ya uhuru, usalama wa kikanda, kurudi kwa wahamiaji, ushirikiano wa kiuchumi na msaada kwa MONUSCO, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Sina la ziada. Msomaji wako alikuwa ni mimi Safari Almas, na kuomba usikose ku like, kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati.